Yesu asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, our dear brethren.
Ni Alhamisi ya kipekee, siku ya maombi, ambapo neno limeandaliwa tayari ndani ya mtumishi wake,
It's a great Thursday, a prayer day, that the word has already been prepared in the servant of God.
na baada ya hilo neno mtumishi wa Mungu atatuongoza katika maombi, na kwa imani kupitia hayo maombi tunaamini kwamba matatizo yote yatakuondokea,
And after the word, the servant of God will guide us through the prayers. And by faith, through the prayers, we believe that all the problems will be gone, all diseases will be gone,
magonjwa yote yatakuondokea, na pia hili janga ambalo limekumba ulimwengu
and the pandemic that is engulfing the world will be gone.
litaondoka. Wapendwa, ni maombi ambayo tumeongozwa na mtumishi wa Mungu,
My dear brethren, these are prayers that we have been guided by the servant of God, and we believe the God above
na tuna hakika Mungu aliye juu amesikia.
has heard.
Tunawashukuru kwa muda wenu.
We thank you for your time.
Hivyo unatazama moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship.
Therefore, you're watching us live from the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Mungu awabariki sana mnapojiandaa kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
May God bless you as you are preparing to listen to the servant of God.
Mbarikiwe nyote na mnakaribishwa.
May you be blessed, and you're all welcome.
Therefore, it is some good time.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the Founder Mother
ametuwezesha tena
has enabled us again
kukusanyika
to gather again,
kama mtumishi wa Mungu alivyonena Jumapili.
as what the servant of God said on Sunday,
Neno heshima,
the word honor.
neno heshima ni kitu kikubwa sana.
Honor is a very big thing indeed.
Akasema Yusufu
He said, honor,
alipata cheo kikubwa Misri
Joseph got a very high rank
kwa sababu
because
ya heshima, kwa sababu yule mama alimtunuku huyo Yusufu.
of honor. Then that lady loved Joseph,
Lakini Yusufu akashangaa,
but Joseph was amazed.
mzee aliniruhusu vitu vyote,
The old man here allowed me to do everything else anywhere else.
ameniweka juu ya kila kitu
He has put me above everything except her alone.
isipokuwa yeye peke yake, maana ni mkewe.
That because she was his wife.
Fanyeje ubaya huu nikamkose Mungu?
How can I do any harm to this lady at this time?
Yusufu alijua atakapokubali afanye hii dhambi hajamkosea yule mzee,
Joseph knew that once he agrees to do the sin, he'll not have transgressed the old man, he'll have transgressed against God,
mtu aliyemkosa ni Mungu, ni maana atakuwa hana Mungu.
meaning that he'll have nobody.
Ndio yeye akaona ni heri chochote kitokee,
So that's why he found, let anything happen.
lakini awe na Mungu.
But then it doesn't happen.
Kama atauawa, kama atafungwa, lakini Mungu awe pamoja naye.
He could have been killed, if he will be jailed, but God to be on his side.
Kwa hivyo neno heshima likamuokoa yule Yusufu na dhambi kubwa sana, na akapata cheo kikubwa sana kwa sababu ya neno heshima.
Therefore, this word honor saved Joseph from that very great sin and got a very high rank indeed because of this word honor.
Kwa hivyo ni neno kubwa sana mtumishi wa Mungu aliyolizungumza, na nashukuru kwa sababu tukimsikiliza tutakuwa na uhuru mkubwa, tena yale tutakayo tutayapata.
Therefore, it's a very great thing that the servant of God is talking about. And I'm so grateful because once we listen to him, we shall have some good knowledge, and we shall get whatever we want.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kufungua ibada hii.
Therefore, I ask you to bow our heads so as to start this service.
Tumpe nafasi Pastor Rimba, yeye ndiye atakayekaribisha mtumishi wa Mungu.
That we can give the chance to Pastor Rimba. He's the one who will welcome the servant of God.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe maalumu ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Bwana neno hili hukuliweka bure, uliliweka ukijua ya kwamba ni wokovu wa dunia mzima. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor Rimba.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi,
I thank the God of the founder,
nikiamini popote mlipo ndugu zangu
believing wherever you are, my dear brethren,
mliokombolewa na Bwana Yesu
who are redeemed by the Lord Jesus
mkiwa muwazima.
while being all right.
Na mko tayari kusikiliza mtumishi wa Mungu
And you're quite ready to listen to the servant of God,
Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel Kea. Mzungu.
Tunashukuru Mungu amemleta mapema,
I'm so grateful that God has brought him early.
yuko pamoja nasi hapa hapa.
He's together with us just here.
Langu mimi
From me, mine
ni kusema machache ili tumpe nafasi.
is to say some few words so that we give him the chance.
La kwanza, ninajua popote pale mlipo,
Firstly, I know that wherever you are,
mnajua ya kwamba ulimwenguni kote
you know that throughout the whole world,
huu ni wakati wa Pasaka.
this is Easter time.
Ni wakati wa Pasaka
And Easter time,
ambapo ulimwengu wote
where the whole world,
wakati kama huu
at this time,
ulikuwa usherehekee
it was to celebrate
sherehe kubwa
that great feast
ya kushukuru Mungu
of thanking God
kwa kusulubiwa na kufufuka kwa Bwana Yesu,
for the crucifixion and the resurrection of the Lord Jesus,
ambao ni wokovu wetu sisi ulimwengu wote.
which is our salvation.
Lakini sherehe hiyo ulimwengu wote
But that conference through the whole world,
haiko kwa wakati kama huu
don't have that ceremony at this time now
kwa sababu ya hali zilizoko.
because of the conditions we are in.
Lakini mioyoni mwetu tunasherehekea
But we are still celebrating in our hearts, knowing that there's the burial,
kusulubiwa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Na kwa ratiba yetu ilikuwa tuanze ibada ya Pasaka jana,
and through our program, we were to start the service, the Easter service yesterday, and today would be the second day.
na leo iwe siku ya pili. Na mioyoni mwetu ibada hiyo tuko nayo.
But in our hearts, we still have that service.
Ninaamini kila mmoja anajisikia hivyo.
I believe each one of us is hearing me right now.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
And the servant of God, Emmanuel Kea. Mzungu,
yeye haachi kupewa neno na Mungu wa mwanzilishi
he's never stopped to get the word from the God of the founder
la kuinua kiroho chetu,
of raising our spirituality
la kubariki maisha yetu,
and bless our lives,
maana Mungu huzungumza naye.
because God talks to him.
Kama juzi tangu Jumamosi alipewa neno heshima, mwizi akaingia mbinguni
Just like the other day from Saturday, was given this word honor. The other day, a thief entered into heaven together with the Lord Jesus because of this word honor.
pamoja na Bwana Yesu kwa neno heshima. Na ninaamini leo mtumishi wa Mungu, popote ulipo pale, ninaamini uko tayari kumsikiliza, na Mungu amemleta mapema.
And I believe today, the servant of God, wherever you are at the moment, I believe that you are ready to listen to him. God has brought him here very early, and I won't waste any time
Nami sitapoteza wakati, kwa sababu yeye amepewa neno la kutufaa sisi sote popote pale tulipo.
because I've been given a word of our benefits wherever we are.
Kwa hivyo tampa nafasi, nikiamini uko tayari kumsikiliza.
Therefore, I shall give him this chance, believing that you are ready to listen to him.
Mpakwa mafuta wa Mungu, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, tokalo kinywani mwake limejaa mafuta ya kutuokoa sisi sote.
The anointed man of God, servant of God, Emmanuel Kea. Mzungu. Whatever comes up from his mouth is full of the oil to save us all.
Kwa hivyo nawaomba
Therefore, I ask you,
sisi sote pale tulipo tufunge macho ili tumpe nafasi.
wherever we are, all of us, let's close our eyes for us to give him the chance.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umemleta mtumishi wako mapema kwa ajili yetu sisi sote, na mtumishi wako umemleta mapema kunena na watu wako popote pale walipo ulimwenguni, nikiamini una neno la faraja la kutuinua maisha yetu. Hofu iko, lakini neno alilo nalo ni la kutuliza mioyo ya watu wako kote duniani. Sante Baba kutenda kutimiza, unaenda kumjalia kila mmoja kupokea, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Karibu sana Baba.
Welcome, Father.
Asante sana.
Thank you very much.
Haya yote yako mbele za Mungu,
All these things are just before God.
hakuna hata moja
Not even a single thing
ambalo halipo mbele za Mungu.
which is not before God.
Kila kitu kiko uchi duniani,
Everything is naked on this earth,
maana Mungu anaona mpaka ubongo wa mwanadamu,
because God sees even the brains of the human being, because it is Him who created these things.
maana yeye ndiye aliyeumba. Kwa hivyo ni kuamini Mungu tu.
Therefore, means believing in God.
Mtu aliye na Mungu hana hofu.
One with God will never have any fear.
Sasa Mungu afanye hofu na nani?
And why should he be afraid of?
Na yeye ndiye Baba
And yet he is our Father.
duniani.
On this earth
Duniani hapa
here,
baba hutamwona analia,
you never see your father crying.
Ukimuuliza aseme na njaa,
Then when you ask him, he says, I'm hungry.
na watoto wanamwambia baba yao usilie,
And children are telling their father, don't cry.
hata utashangaa, watu watashangaa.
Then people will be amazed.
Sasa sisi sote tuko uchi mbele za Mungu,
Now, all of us are quite naked before God.
kama ulivyosikia ushuhuda mkishuhudiwa.
As you heard the testimony being given out, what we need to do is just believe in God
Letu sisi ni kuamini Mungu na kumsadiki Mungu,
and trusting in Him.
na tutaomba na tena tunaendelea kuomba.
And we shall pray. And we shall continue praying.
Mimi huwa nasema hivi,
This is what I normally say.
wengi tulikuwa bado hatujakuwa tayari,
Many of us were not yet ready.
hakuna aliyekuwa tayari,
There's nobody who was ready.
hata mimi sikuwa tayari.
I wasn't ready either.
Kushutukia
I just came across.
ndio dereva hapo anagonga mbuzi hapo,
That's when a driver can knock down a goat.
lakini Mungu alijua.
But God knew everything.
Lakini hatukuwa tayari,
But we were not prepared.
tuliona tu tuna amani, tuna uzima, tuna furaha,
We found ourselves having peace and good life and great joy.
hata unaweza ukasengenya mwingine,
You can even backbite one another person.
hata unaweza ukawa na kiburi.
You can even have pride.
Tulikuja kutwa wengine hatuko tayari,
Some of us were met not being ready.
na ni karibu wengi tulikuwa hatuko tayari.
And very many of us were not ready.
Sasa hili ni funzo
Now this is a lesson.
linatufunza
It is teaching us at any time,
wakati wowote bwana harusi na bibi harusi
the bride and the bridegroom,
wameoana, wamekata keki, hata wanalishana.
they got married. They've cut a cake. They are in fact feeding one another.
Hakuna anayeamini huja kaniacha huyu mchumba wangu.
There's none of them who can believe that this one can leave me alone.
Sasa tatu akiambiwa fungeni macho, yeye hafungi, maana hana hakika.
We told close our eyes, he won't close it because he's not certain.
Oh, hata hana wasiwasi,
No, he's not worried.
hayuko na wasiwasi mahali alipo.
He's not worried at all wherever he is.
Lakini kama angejua, kama Yesu alivyosema,
But had he known, as Jesus said,
jiwekeni tayari, hamjui siku au saa.
make yourself ready. You don't know the time or the day.
Kwa hivyo nashukuru tumeletwa, Mungu wanayo ya kutusaidia.
Therefore, I'm so grateful. We've been brought. God has so many things to help us with.
Hatuko hapa kwa nguvu zetu, tuko hapa kwa ajili ya nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu ndio umetufanya tuko hapa.
We are not here because of our strength. We are here because of the strength of God and the power of God. That's what has made us to be here.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo,
Now this is the book of Matthew.
kitabu cha Mathayo.
Book of Matthew.
Mathayo 11 kuanzia mlango wa 4 hadi wa 6. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which ye do hear and see. The blind receive their sight, and the lame walk, and the lepers are cleansed, and the deaf hear, and the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Je,
Now then,
mtaseme mwingine au ni wewe?
shall we go look for another one, or is it you?
Hakusema ni mimi.
He didn't say it is me.
Alisema nendeni mkamweleze Yohana mlioyaona na kuyasikia.
He said, go and inform John whatever you saw and heard.
Viwete wanatembea,
The lame are walking,
vipofu wanaona,
the blind are seeing,
bubu wanaongea,
the dumb are talking,
masikini tena anahubiriwa habari njema.
and the poor has some good news preached to him.
Lakini ni heri asiyechukizwa nami.
But blessed is he who is not offended in me.
Kama ni kiwete anaweza kuona ndiye huyo,
If he's a lame man, you can find him going,
na huku umekazana kuchukia huyo mhubiri.
and you continue to hate the preacher. But no, if there's any lame person, he can walk.
Kama kuna kiwete anaweza akatembea, na kama kuna kiziwi anaweza kusikia.
And if there's any deaf man, he can hear.
Kama kuna bubu ataongea, masikini kama yuko anahubiriwa habari njema.
Even if there's a dumb person, he'll talk. If there's any poor man, he'll have the good news preached to him.
Wenye ukoma si wachafu, wametakaswa.
The lepers, they're not dirty, they have been cleansed.
Lakini ni heri asiyechukizwa.
But blessed is he who is not offended.
Neno dhambi ya kuchukizwa ndio inafanya watu kiwete wote hauishi,
This sin of being offended will make people to remain lame.
kutosikia kunaendelea.
Not hearing continues.
Ni heri asiyechukizwa.
Blessed is he who is not offended.
Yesu alifufua Lazaro.
Jesus resurrected Lazarus,
Watu
and people made it.
jameni, njoni muone, njoni.
They shouted, saying, "Come and see."
Mbio
They came very fast.
kufika,
When they reached,
Lazaro amefufuliwa.
Lazarus has been resurrected.
Watu shangwe,
People have so much cheerfulness, but others were offended.
wengine wakachukizwa. Sasa hata leo
Now, even today,
hakutakuja malaika aje azungumze mengine.
there won't come any angel to come and talk about different things.
Akija anazungumza haya ambayo yalizungumzwa.
Once he comes, he'll talk about whatever things were talked.
Ana heri asiyechukizwa.
Blessed is he who is not offended.
Mtu wa kuchukizwa hana heri yoyote.
Anyone who is offended has no blessedness at all.
Lakini kama mtu wa furaha, furaha itazidishwa, amani itazidishwa.
But if you're a man of joy, that joy will be increased. The peace will be increased.
Lakini kuna watu hawana amani mpaka leo,
But there are people who don't have any peace even today, even at this time.
mpaka sasa. Lakini tukimwamini Mungu, Mungu ni mwaminifu na Mungu atatuokoa tena atatufanyia vile tunataka.
But once we believe in God, God is so faithful, and God will save us, and He'll do those things we want. He'll do for us those things we need.
Mliona watu wapi
Where did you see this thing?
mzazi akose akiba ya mtoto wake?
For a parent to have no saving for his child,
Hakuna.
there's no way
Anaweka akiba ya mtoto pale,
he'll have some saving, something for the child.
akianza kulia anataka chakula anapewa.
Once he starts crying, wanting food, he'll be given.
Sasa sisi leo hatuna akiba,
Now then, today we don't have any saving at all.
hatuna akiba, ni kulia tu.
We don't have anything saving. We keep on crying.
Korona, sijui korona ameingia katika nyumba za watu,
Corona has gone into people's houses,
ameingia katika hizo nyumba.
has entered into the houses.
Sisi nasi tuwe na bidii ya kusema Mungu atatuponya,
We should have the diligence of saying God will heal us.
tusichukizwe.
We should not be offended.
Shetani anafanya lake na Mungu naye anafanya lake.
The devil is doing his thing, and God is doing his thing.
Sisi tupende Mungu pamoja na kazi zake, tusichukizwe, tusichukizwe.
Let's just love God together with his works. We should not be offended. We should never be offended.
Maana mahala pa kuchukizwa hakuna furaha.
Because there's no joy where there's some people who are offended.
Mtu anaweza kusema kitu chochote,
One can say anything
gaa ainuke ampe kitu mtu mwingine ni ngumu.
so that he may stand up. To give something to somebody else will be very difficult.
Jiwekeni tayari, hamjui siku au saa.
Then prepare yourselves. We don't know the day or the hour.
Tuwe watu wa kutenda mema.
Should be people who are doing good.
Nyuma huko kama mwezi mmoja umepita
Back about a month ago, or maybe 2 months ago,
au miwili, nilikuwa nikishuhudia tu, shuhudia tu kutenda mema.
I was testifying, doing what is good.
Nuhu alitenda mema,
Noah did what was good.
hakusumbuka, yeye alitenda mema.
He didn't suffer because he did so many good things.
Kumbe kuna kuja kitu
And yet there was something was coming
kinachotakana watu watende mema.
which forced people to do what was good.
Nakumbuka nilisoma kitabu cha Mwanzo.
I remember I read the book of Genesis.
Nuhu akaambiwa, chukua kila mnyama aliye safi,
Noah was told, take everything that animal that was clean.
chagua wale walio safi wale,
Choose the clean ones there.
ukanitolee sadaka ya kuteketeza.
And give me a burnt sacrifice.
Haya, hakukataa yeye, akafanya hivyo.
Okay. He didn't refuse. He did exactly that.
Akazungumuza tena, amesikia harufu nzuri.
And then he talked. He felt a very good smell.
Jameni, huku duniani nakukujua leo kunatoka harufu nzuri namna hii.
He said, oh dear, so there's some good smell coming from this earth which I know. Oh Lord.
Mungu akasema,
Then Noah said,
sitailani tena nchi
God said, I'll never curse the ground anymore, neither shall I beat it through a curse,
wala sitaweza kuipiga kwa laana, kwa sababu mwanadamu moyo wake si mzuri.
because The human being's heart is not good.
Lakini huyu ameleta sadaka ya kuteketezwa kwa mnyama aliye safi.
But this one has brought a burnt sacrifice from a very clean animal.
Sitailani nchi tena.
I won't curse the ground anymore.
Unaona vile Mungu afanyavyo.
You see what God does?
Sasa ni nani huyu anayefanya huyu?
Now who is this who's doing these things?
Na Mungu yeye alisema mimi sitafanya tena.
And God said, I'll never do it again.
Ni nani huyu anafanya haya tena huyu?
Now who is this doing these things again?
Tukiona hivyo hakuna kulaumiana.
What we need to do is not to hate, blaming each other.
Wandugu wanashikana, wanaomba, Mungu tusaidie, tuwe na neno lako, tusamehe mahala tulipokosea.
Brethren come together. They pray. Help us, God. We should have your word. Forgive us wherever we transgressed.
Hakuna rafiki wa karibu wala hakuna ndugu, ni wewe Mungu uliyemtuma mwanao,
There's no close friend, neither is there any brother. It's you, God, who sent down your Son.
tuokoe.
Save us.
Sasa Mungu akiona watu wanazungumza kitu kama hicho,
Now, when God sees people talking something like that, that's it.
basi unaanza kuona kamba inalegezwa,
You can see the rope being untied.
kamba inalegezwa, naanza kuona furaha inaingia.
It will be untied and released. And you'll find joy coming in.
Furaha na amani ni kitu kikubwa sana.
Joy and peace are very great things indeed.
Kwa hivyo tusilaumiane, kusingiziana.
Therefore, we should not blame one another, slandering against each other.
Watu waamke, wajue kutenda mema.
People should wake up and should know how to do what is good.
Hivi hapa saa hii na jana na kila siku
Just now, at this time and every day,
hakuna mtu anayefurahia, maana kuna mabaya.
there's nobody who is pleased because there are bad things. Oh no.
Kila mtu anasema Mungu niokoe, Mungu niokoe.
Everybody says, God save us. Save me, God.
Kila mtu anasema Mungu niokoe, nipe kutenda mema, nikutolee sadaka ikupendezayo,
Everybody is saying, save me, God. Make it possible for me to do what is good. Then I give a sacrifice that will be pleasant to you.
sadaka sio na manunguniko.
Sacrifice without any murmurings.
Sasa ndio Yesu anasema kama una uwete wako, una uziwi wako, we ni bubu, we una umasikini, utahubiriwa na umasikini utaenda.
That's why Jesus says, if you have some lameness somewhere, you have your deafness, you are dumb, you have your poverty, you'll be preached to, and the poverty will go.
Hata hivyo unafunganya mizigo utaenda.
Right now it is packing up, ready to go.
Utakujiona kila mtu ametulia.
You'll find everybody being very calm.
Hatujui Mungu ni kitu gani anataka.
We don't know what God wants at the moment, because we can murmur,
Maana tunaweza tukanungunika, lakini Mungu anafanya lake ajualo tena la kuokoa.
but God is doing his thing, which he knows, and surely it is a saving thing.
Sisi tuendelee tu kumusihi, tuendelee tu kumusihi.
Let's just continue beseeching him. Let's go on beseeching him.
Sina wema wa kutosha
We don't have enough goodness,
ila damu yako Bwana Yesu.
but your blood, Lord Jesus.
Sina wema wa kutosha.
I don't have any enough goodness.
Huo wema ulioko hautoshi.
That goodness that there is is not enough.
Tufanyeni kazi tulete wema wa kutosha,
Let's do some work to bring some goodness that is enough.
na naamini Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And I believe God will do some very great work indeed.
Lakini roho ya kuchukizwa.
But this spirit of being offended, I testified the other day
Juzi nikashuhudia heshima.
about honor.
Mtu aliye na heshima atakula mema ya nchi,
One who has honor will eat the good of the land.
atakula mema ya nchi.
He'll eat the good of the land.
Mtu wa heshima.
Any man of honor.
Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews, chapter 4, verse 1.
Kuchukizwa.
To be offended.
Kuchukizwa kukiondoka basi.
Once the offense get away.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews, chapter 4, verse 1.
Basi ikiwa ikoliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest the promise being left us of entering into his rest, any of you should not seem not to come short of it.
Hiyo ndilo la Mungu hilo.
That's what is of God.
Hilo ndilo kama nafasi ya kuingia ingaliko.
If the chance of entering is still there, let's fear.
Tuogopeni. Kuogopa ni heshima.
Fearing means honor.
Huwezi kugusa kitu cha huyu mheshimiwa.
You can't touch anything of this honorable man.
Kwa nini leo tuguswe kila mahala?
Then why are we touched everywhere?
Haya, sasa Mungu anasema ikiwa nafasi ya kuingia ingelimo,
Now God is saying, if the chance to enter is still there,
nafasi nayo bado ingeliko nayo.
and the chance surely is still there,
Ni mtu ajirudi tu, nataka nini mimi?
one has to examine himself and say, what should I want?
Kila mtu ulikuwa mkasema ukimwi ndio kitu mbaya duniani.
Each one of us used to say AIDS is the worst thing on earth.
Hiyo imekuwa kitu ni kama mtoto mdogo na watu wanamchezea.
It's just like a small kid, people are playing around with it.
Lakini Mungu ni mwaminifu, mutakuwa na uzima ule uliosema, uzima wa tele si nusu.
But God is so faithful.
You'll have that life that is abundant, not halfway, topped up.
Uzima wa kujaa utakuweko, utakuweko
It will be there.
huko tu, si kwamba umeisha.
It's just there. It's not that it is finished. No, it is still there.
Huko ile shida imefunguliwa tu kamwanya kidogo tu,
The problem has had a small chance open for it.
lakini tena kadogo kingine ka uzima hata tunasahau tayari.
But there's also some goodness somewhere. We shall not forget straight away.
Utasikia wengine wanatunga nyimbo za corona.
You'll hear some composing songs about Corona.
Haya, hakuna neno, sifuni Mungu,
Okay, there's nothing wrong. Let's praise God.
lakini kuogopa Mungu.
But fearing God.
Ikiwa ingelikuwa ahadi ya kuingia,
If the promise to enter is still there, let us fear
na tuogope, mmoja wenu asije akaikosa.
that one of you should seem to have missed it.
Kwa hivyo tumeletwa hapa jioni ya leo, lengo ndio hilo, neno heshima.
Therefore, being brought here this evening, that's the idea and the purpose, the word honor.
Hata watu wakiwa nyumbani,
Even if people are in their houses,
tarehe kama hii
on a date like this one,
au tarehe kama hizi,
I remember such dates,
huwa watu wako wameiva kabisa, mkutano ndio huo.
people are quite ripe in a crusade that would be going on.
Sasa leo sio hivyo, lakini si vita.
But today, that's not the case. But it's not by wars.
Mungu mwenyewe anajua kunafanyika hivyo ni kwa nini.
God himself knows it. Why this thing is being done this way.
Mungu anajua.
God knows it.
Tusimlaumu Mungu wala kudharuliana.
Don't blame God or despising each other.
Kila mtu ajidharau mwenyewe, sema hii shida haingekuja ni mimi.
Let each one of us despise himself. That this problem will never come but me.
Maana humo manyumbani humo kila mtu ni mtakatifu.
Because in houses, everybody is holy.
Ya, wewe ndio unayesumbua, baraka hazikai hapa.
It's you who is disturbing, there are no blessings staying here now.
Wewe ndio unafanya baraka hazikai kabisa.
It's you who is making blessings never to stay here.
Nimegundua hiyo mambo.
I've now discovered that thing.
Haya, shida ndio hiyo.
That's the problem now.
Umenyamaza.
It is now finished.
Tusemeni mioyoni, Mungu tusamehe, mimi ni chumbe kisichofaa,
Let's just say in our hearts, God, forgive us. I'm a creation which is not good, a creature that's not good.
na wewe mwenyewe Mungu ndio unajua uliniumba kwa nini.
And God, you know why you created me.
Ninaomba tu yale ambayo ikiwezekana tusikie.
I just ask for those things. If possible, you may hear us.
Heshima,
The word honor.
neno heshima tu,
The word honor
neno dogo, lakini iwe ni heshima, linatosha,
is a small thing, but if it's through honor, that's quite enough.
linatosha kabisa, linatosha tena maradufu.
It's quite sufficient indeed. It's quite enough double way.
Mtaona mnakula, mnakunywa.
You'll find yourselves eating and drinking.
Namba ya kwanza ni Mungu.
First number is of God.
Namba ya pili, namba ya kwanza ni mwanadamu
Now, secondly, first way is the human being
aliyeumbwa na Mungu akaletwa duniani.
was created by God and was brought onto this earth.
Lolote tunalolitaka tumuombee aliyeumba huyu mwanadamu,
So whatever we want, we pray to that one who created the human being.
ana stoko za kutosha.
He has quite enough stock.
Hii uzima ndio huu, na hapa ndio huu, na hapa napo ndio huu.
Oh, here is some good life for you, and these blessings here, and there's something else here for you.
Heshima, neno tu heshima.
Honor. The word is honor.
Ndugu zangu, si kama maombi hayasikiwi, lakini tunaomba tunalenga vipi?
My dear brethren, it's not that prayers are not heard, but what are we aiming at while praying?
Watu wanaomba huko nalaumiana.
People are praying while blaming each other.
Injili yote nahubiriwa,
The whole of this gospel is being preached.
hugeuki, wewe uko hivyo chuma tu.
You don't change, you remain that way as tough as iron.
Huko ni kuhukumiana huko.
That is judging one another then.
Mwambie Mungu, tuwe kama Paulo.
Tell God no. We should be like Paul.
Paulo anasema mimi nilikuja duniani hapa
Paul says, I came to this earth here,
na Yesu alikufa kwa ajili yangu.
and Jesus died for me, for my sake.
Mimi ndimi wa kwanza mimi.
I'm the first one then.
Huyo Yesu alikuja, lakini mimi mtenda dhambi, mimi ni wa kwanza.
Jesus came, but as a sinner, I'm the first one.
Haya, heri Paulo anasema yeye Yesu alikuja kwa ajili yake.
Now, Paul then was better off. He was saying Jesus came for his sake.
Tukiwa na mwenendo huo, tumwambieni Mungu mtusamehe,
Once we have that conduct, let's tell God to forgive us.
tuendelee.
Then we continue.
Siku itafika tena
A day will come up again.
utakuja ona sasa
You'll find now
makofi yanapigwa
people are clapping their hands,
pigwa kabisa kabisa usiku na mchana, maana wanamwamini Mungu.
clapped very merrily, day and night, because they'll be believing in God.
Kwa hivyo nashukuru, neno ni heshima jioni ya leo na kuendelea.
Therefore, I'm very grateful. The word is honor this evening and going on.
Tukiwa na heshima ya kuendelea,
If you have continuous honor,
Mungu atatimiza mengi mengi mengi.
God will fulfill so many things.
Sisi tulikuwa hapa.
We were here.
Wandugu wanasema wanataka injili.
Now, brethren want the gospel, they said.
Haya, wanataka injili.
Okay, they want the gospel.
Pole pole hivi.
Bit by bit.
Rimba,
Rimba,
wewe shuhudia shuhudia hawa watu wa Mungu hawa.
you testify to these people of God.
Naona mlisema Rimba hataweza.
Because you said Rimba would never be able to.
Maana wako wanawaambia wahubiri wako
Because there are people who pray for the preachers
kwamba fulani hawezi,
that so and so is not able, and he's not God.
na yeye si Mungu. Sasa shida ni kwamba shida ikija,
Now the problem is when the problem comes up,
unaenda kwa huyo aliyesema hawezi.
you go to that one who said, you go to that one whom you said is not able.
Huku duniani, hata kama mtu ananusa tumbaku,
On earth, even if one is sniffing snuff,
anamngoja anuse tena amwambie shida zake.
he'll wait for him to sniff it, and then he tells him his trouble.
Neno heshima, neno heshima.
The word is honor. The word is honor.
Kule duniani mwafanya kutishwa.
You'll be threatened out there on earth.
Ule mkoba wa mganga hauchukuliwi, haupokelewi huo
You cannot receive that bag of the physician at all, not at all,
kabisa, maana ana ndunguri zake hapo ndani.
because God is chums inside there.
Haya, mhubiri naye ndiye huyu, umwamini wewe uliye na shida, Mungu akaweze kuokoa.
Now the preacher now, here he is. You believe him if you have a problem, for God be able to save you.
Lakini Mungu atusamehe kwa kukosa heshima, tukawa tumerudi tunafanya vile tunataka.
But may God forgive us because of lack of honor. We started doing exactly what we wanted to do.
Ndio kinasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika nafasi zao,
That's why it says, because they refused to have God in their understanding.
Mungu aliwaacha
God forsook them
wafanye vile wanavyotaka.
to do exactly what they wanted.
Atusamehe, tusifanye vile tunataka sisi,
Let him forgive us. We should not do these things the way we want them done.
tufanye vile Yesu anataka na Baba anataka,
Let's do exactly what Jesus wants and what our Father also wants.
na hiyo ndiyo heshima.
And this is honor.
Mungu ataturejeshea uzima wetu.
God will return our good lives to us.
Mutayarishe tu sitoo ya kuweka uzima.
Let's prepare the store to put in that good life.
Nafikiri ni mchezo
You think it's a joke?
ikiwa dunia imeisha,
If the world comes to an end,
lakini kama ni majaribu tumeambiwa yako,
but if there are trials or temptations, we're told they were there,
na tunaamini kwamba uzima bado upo.
and we believe that good life is still there, let people do what's good.
Watu na watende mema tu, kila mtu ahesabu mwenzake bora.
Each one to esteem another one better.
Viwete anatembea,
The lame is walking,
kiziwi wanasikia,
the deaf are hearing,
wenye ukoma wanatakaswa, na ni heri asiyechukizwa nami.
the lepers are cleansed, and blessed is he who is never offended by me.
Mtu ambaye ana heri kwako umchukie kwa nini?
You cannot hate anybody who is blessed towards you.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kutupa roho ya heshima jioni ya leo, na tunaporudi kukaa huko manyumbani
Therefore, I'm so grateful for God to give us the spirit of honor this evening. And whenever we go back to our houses, let's pray
tuombeni Mungu akazidi kutuokoa, Mungu akaweze kutuokoa.
for God to be able to save us. That God may be able to save us.
Mungu akitaka kumaliza watu,
If God wants to finish people,
hata hutasikia kama radi nalipua
you won't hear anything like the things blowing up.
maneno tu kidogo hivi.
There's some very few thunderstorms, very few things.
Kwa hivyo tunaamini sasa tukirudi manyumbani, turudi manyumbani tukiwa tunaamini kwamba uzima Mungu atatupa.
Therefore, we believe now, when we go back to our houses, let's go back to our houses being ready to believe that God will give us the good life.
Sisi letu ni kuomba tu, kwetu sisi ni kuomba.
What we need to do is just pray. What we need to do is just pray.
Aliyeumba mbingu na nchi,
The one who created the heavens and the earth,
nchi akaiweka mwanadamu atalima, atakula chakula,
he put the human being there to dig it and eat some food from it.
atafanya kazi, atasoma.
He'll work. He'll go to school.
Na hii bahari na samaki ziko huko,
Now the sea and the fishes who were there or which were there,
hawa samaki ni wa huyu mwanadamu, atakuwa akivua akila.
all these fishes here for this human being. He'll be fishing them and eating them.
Mungu alipanga mipango yake kitambo.
God made his plans long time ago.
Kila mtu tu aseme, mimi Mungu ndimi mdhambi.
Each one is to say, I'm the sinner, God.
Haya, tukasikize Injili na Rimba hapa,
Then we listen to the gospel of Rimba here.
watu wakaokoka, hata wangali kuokoka.
People were saved, and they're still getting saved.
Sasa tunataka tuendelee kuokoka, maana viwete bado anatakana atembee, lakini kuchukizwa.
And want to continue being saved. Because the lambs are still wanted to walk, but being offended.
Neno la kuchukizwa.
The word to be offended.
Kuna kitu kikikuchukiza tu basi.
It's something that if it offends you, that's all.
Lakini nashukuru Mungu sana wa mwanzilishi kutuweka pamoja jioni ya leo.
But I'm so grateful to God again very much, of the founder, for keeping us together this evening.
Tutakaporudi manyumbani, saa yako unayotaka
Whenever we go back to our houses, at any time of your own liking, we will pray
unaomba na kumwambia Mungu tuokoe.
and telling God, save us.
Tutafurahi sana tutakapoona wanadamu wametulia,
We shall surely be pleased when we find the human beings being very calm,
na tunaamini Mungu atafanya hivyo.
and we believe God will do exactly that.
Asante sana.
Thank you very much.
Tufunge macho
Let's close our eyes.
kusudi
The purpose for me to pray
niombe tunaporudi manyumbani tukiwa na hakika Mungu yuko mbele yetu na nyuma na kando na kando,
that when we go back to our houses, being very certain that God is ahead of us and back behind us and on the sides, and creating in us the spirit of honor.
na ametuumbia roho ya heshima. Baba Mungu, nakushukuru jioni hii ya leo, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko kwa ajili yako wewe. Umeona matatizo yaliyoko, imetufanya roho ziko juu juu, kila mmoja ameshindwa kujua yatakuweje, lakini wewe unajua. Wewe ujuaye Baba, naamini una mengi utayafanya kwetu sisi wanadamu, nami naamini utatutia nguvu, si zile za kuchukizwa, bali zenye upendo mwingi. Na kushukuru heshima Baba tunahitaji tuwe nayo kusudi wewe ukazidi kukaa pamoja nasi. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninaamini kabisa kwamba wewe uliyeanza ulisema utatimiza. Shukurani Baba kutenda katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Tuinamishe vichwa hivyo.
Let's bow our heads like that again.
Pastor Same tena atuombee hapa.
Let Pastor Sami pray for us here. Ewe Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa missionari Mzee Elisha Chitai, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ninakushukuru Baba kwa wema wako, ninakushukuru Baba maana unatupenda, ndio maana umetupa nafasi ya kusikia neno hili heshima siku ya leo ukitumia mtumishi wako. Nasema ni asante, maana ni mapenzi ya kusikiliza neno lako ili Baba tuweze kufahamu na kupata kujua ile linalokupendeza. Ewe Mungu wa mwanzilishi, saidia watu wako kote waliko, hali iliyoko ulimwenguni unaiona Baba, uliiona hata kabla haijatufikia. E Baba mbinguni, na kuomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, usikie mtumishi wako kama alivyoomba. Ninaamini unaenda kututendea mema na kutujalia sisi wenyewe nasi kutenda mema na kuacha kulaumiana. Tukusifu wewe, tukutukuze wewe, tukuabudu wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, nashukuru nikiwa na hakika umesikia tena umetenda na kutimiza. Endelea kumjaza mtumishi wako uzima kamili Baba, afya njema tena. Mungu wa mwanzilishi, umjaze na neno lako katika ufunuo utakaompa kwa ajili yetu, maana kusikia ndio kitu iliyobaki kwetu sisi, ili tuweze kutenda yale unaotaka tukutendee, yale ambayo unataka tukutendee, yale ambayo unataka tuyatende, yaliyo ya mapenzi yako Baba wa mbinguni. Nashukuru nikiamini umetuumbia heshima, roho ambayo inakupendeza, ndio maana ukamtumia mtumishi wako siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Baba kutenda, sante Baba kutimiza. Hivi sasa unaenda kuondoa kila shida kati ya watu wako ambayo Baba imetulemea. Nashukuru maana unaenda kutuokoa, nashukuru maana unaenda kutukomboa ili jina lako lizidi kutukuzwa. Asante Baba kutenda, nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutimiza. Naomba haya nikiamini umesikia tena umetenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Asante.
Kwa hivyo
Therefore,
mkutano wetu wa Pasaka
our Easter crusade
uko, si kwamba ni vimekoseka sasa hakuna.
it's there. It's not that we missed it, but you said it's not there.
Si miaka bado iko.
The years are still there and there.
Tutakuja tuimbe wimbo wa kumsifu Mungu kwa yale ambayo sasa tunayaona kwa muda mfupi.
We shall sing a song of praising God because of those things we are seeing within a very short period.
Sasa tunakuja kama hivi, lengo wajue kwamba Mungu anasikia hata kama kuna shida.
Now we come like this. The purpose is that we should know that God hears even if there's a problem.
Kwa hivyo tunayo imani kwamba Mungu ana mengi atatutendea.
And And we have the faith that God has so many things to do for us.
Sisi letu ni kumheshimu.
What we need to do is just to honor Him.
Watu warudi wamheshimu Mungu kwa mali zao
People should start honoring God with their wealth and everything of theirs, whatever they have.
na kila kitu chao walicho nacho. Wamheshimu Mungu, si maneno matupu.
That they honor God, they should not be just empty words.
Unazungumza maneno ambayo
Some things are talked.
hata hapo ulipo unaweza kusema mimi nimesikia nitende hili.
Wherever you are, you can say, I felt like doing this thing.
Kwa hivyo nashukuru, tuendeleeni kuomba.
Therefore, I'm very grateful. Continue praying.
Uwete,
All the lameness to go, the blindness, the deafness, all these things,
upofu, uziwi, hivi vyote Mungu anasema vinawezekana ukiamini.
God says they're quite possible if you believe.
Kwa hivyo naamini kabisa kwamba
Therefore, I believe fully that
ombi hili ambalo tumeomba saa hii Mungu amesikia kitambo.
the prayers we have made just now, God has already heard it.
Kwa hivyo letu ni kushukuru,
What we need to do is just being grateful.
letu ni kushukuru tu.
What we need to do is to thank Him.
Ni kitu ambacho kingefanyika tu,
It's something that would just happen.
kufumba na kufumbua, dunia hakuna.
By the wink of the eyes, there will be no earth.
Lakini kungeli kuna kazi nataka kufanywa,
But there is some work that He wants to do.
na ni sisi sote tulio hapa,
And for us all who are here.
na tunaamini Mungu atafanya kazi.
And we believe God will do that work.
Kazi ya Mungu bado ingeliko,
The work of God is still there.
kazi ingeliko.
The work is still there.
Angemaliza tu dunia yote pu,
He would finish the whole earth completely.
lakini ameiacha, kuna kazi.
But He's left it. Then there must be some work to be done.
Sasa tumwambie Mungu tutaifanya kazi yako
Now let's tell God, you shall do your work,
na itafanyika.
and it will be done.
Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Thank you very much. Be blessed very much.
Watu popote walipo
Wherever they are, everybody wherever he is, they should know that we are there, and we are very safe.
wajue tuko tena, tuko salama, na tunaendelea kuomba ili usalama uendelee.
And we shall continue praying for the safety to continue.
Nashukuru sana.
I'm so grateful indeed.
Tuna mengi Mungu atatukumbusha, tuzidi kuyatengeneza.
There's so many things that God will remind us. Let's continue preparing them and amending them.
Ndio kwanza kutatengenezeka makubwa sana.
Now there's so many things which will be done then.
Sijaona mtu mimi anasema
I've never seen anyone
Pajero hii
who says there's a Pajero
ni sadaka kwa Bwana.
is sacrifice or alms to the Lord.
Kila mtu hiyo Pajero anaitaka.
Everybody wants the Pajero himself.
Sawa, lakini kwa kumheshimu Mungu, hata uone si kitu chochote kilicho duniani.
It's all right. But by honoring God, then you find that there's nothing completely on this earth.
Siku moja nilisikia nitoe ng'ombe kubwa,
I felt like giving a very big cow one day,
nimebarikiwa,
which I had been blessed with.
nikaitoa.
I offered it.
Nikamwambia dada, hii tumeitoa, naisikia tuitoe hii.
I told my wife, I feel like offering this thing.
Akasema ni sawa.
She said, it's all right.
Hata ukiangalia hivi,
When you look at it,
hii ni Mungu huyu.
surely this is God.
Kaitoa.
He offered it.
Haijaletwa kanisani kuchinjwa, maana ni ya mkutano.
It hadn't brought to the church to be slaughtered because it was for the crusade.
Ndugu mmoja akanipigia simu,
One brother called me on phone.
nina ng'ombe yako hapa,
I've got your cow here,
upate supu ya mkutano.
so they might get some soup for the crusade.
Nikamwambia Mungu akubariki sana.
I told him, may God bless you very much.
Kama vile Wataita wanasema,
As Titus say,
funya vilambo unekwe vilambo,
Funya vilambo, unekwe vilambo, meaning give out things to be given things.
unekwe, utoe vitu na wewe utapewa vitu.
You give out things and you'll be given things.
Mara ya pili tena,
On the second time,
Mungu akawa amefanya kazi, na naamini hii itaendelea kufanyika hivyo,
God was still working. And I believe this will continue being done that way.
na tunaamini mambo yetu ya Pasaka
And we believe that all the things about Easter,
iko tu hivi. Kwa mkutano huu hakuna,
even though during this time there's no crusade, but months are there and the years are there.
lakini miezi iko, miaka iko. Ni wakati gani tunaweza tukaendelea wakati mambo yamekuwa shwari?
At a time that the calmness will come back, then we shall continue.
Si watu huweka ahadi.
People put a promise, don't they?
Yona aliweka ahadi. Yona
Jonah did exactly that. He made a vow.
yumemezwa na samaki, yuko ndani ya nani Yona.
Jonah was inside the fish.
Tena anasema nikitoka hapa nitakutolea sadaka ya shukurani.
And he said, if you're going to take off from here, I'll give us a sacrifice of thanksgiving.
Mungu akasikia. Ukisoma kitabu cha Yona,
God has heard it when you read the book of Jonah.
aliweka ahadi
He made a vow.
Sisi nasi, mimi ukinipa nitafanya hivi, ukinipa nitafanya hivi.
So when you give me, I'll do this. When you give me, I'll do this.
Mungu huwa anafanya yeye.
God does it.
Mungu awabariki ndugu zangu, mlale na amani kabisa.
May God bless you, my dear brethren, and sleep with lots of peace indeed.
Amina.
Amen.
Shukuru sana,
So grateful indeed.
tuko huru kabisa.
Ni kutubu, tubu dhambi ye, hata kama